Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Hakika hujakosea kuungana nasi. Hii ni Habari Clouds na kuletea habari hii ni mimi Godfrey Kusolwa. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanzie ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amezindua kitabu cha maisha binafsi ya Rais Mstaafu wa Awamu ya Tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa kiitwacho My Life My Purpose, Maisha Yangu Kusudio Langu, jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere. Asia Matona anatusimulia hapa.
Sherehe za uzinduzi wa kitabu hicho zimefanyika katika ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Katika hotuba yake, Rais Magufuli amempongeza Rais mstaafu Mkapa kwa kuandika kitabu kuhusu maisha yake kuanzia alipozaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso, wilaya Masasi, mkoani Mtwara, safari yake ya masomo, siasa na uongozi. Rais Magufuli amekiri kuwa Rais mstaafu Mkapa ni mfano wake wa kuigwa na amemshukuru kwa mchango wake mkubwa katika safari yake ya siasa na uongozi, lakini pia akagusia tukio ambalo hatasahau la kulishwa sumu.
Baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi."
Pamoja na kuipongeza taasisi ya uongozi kwa kuandika kumbukumbu za viongozi, ameitaka taasisi hiyo kuchapisha kitabu cha maisha binafsi ya rais mstaafu kwa lugha ya Kiswahili.
Kupitia machapisho haya, sisi viongozi wa sasa na wale wajao tutaweza kujifunza masuala mbalimbali yahusuyo uongozi, hususan kuhusiana na bara letu la Afrika. Wito wangu kwenu taasisi, angalieni uwezekano wa kutafasiri kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa upande wake, Rais mstaafu Mkapa amemshukuru Rais Magufuli kwa kukubali kuzindua kitabu chake na amempongeza kwa msimamo wake wa kuhakikisha Tanzania inajitegemea hasa katika maendeleo.
Niruhusu Mheshimiwa Rais nikupongeze sana na kwa dhati kabisa kwa juhudi zako Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kuwa tunajitegemea hasa kwenye kujitafutia maendeleo yetu.
Uzinduzi wa kitabu cha maisha binafsi ya Rais mstaafu Mkapa umekwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 81 ya tangu kuzaliwa kwake, ambapo viongozi waliohudhuria sherehe hizo wamepata nafasi ya kumpongeza, kumtakia afya njema na maisha marefu.
Tunasema hongera, hongera Rais mstaafu wa Awamu ya Tatu Benjamin William Mkapa. Bila shaka kitabu hicho basi kitatupa picha halisi ya namna mafanikio, changamoto na maisha mengine ya kiuongozi. Tutafuatilia kuona kitabu hicho. Bunge limepitisha muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 mwaka 2009 ambao una jumla ya sheria 11 ikiwemo ya ukimwi ambayo pamoja na mambo mengine imeruhusu watu kujipima virusi vya ukimwi wenyewe. Recho Chizoza yuko katika viunga vya Bunge, taarifa yake na ripoti.
Swala la upimaji wa virusi vya ukimwi kwa muda mrefu limekuwa katika mjadala kwamba watu wapime wenyewe au wapime hospitali, lakini leo jambo hilo limepatiwa majibu baada ya bunge kupitisha sheria inayoruhusu watu kujipima wenyewe.
Kamati ilikubaliana na mapendekezo ya serikali wa chini ya miaka 15 kwa sababu umri wa miaka 12 wa mtoto walio wengi ni bado wadogo sana.
Hivi mheshimiwa, mtoto wa miaka 12 unaanza kumwelekeza matumizi ya kondomu?
Mvutano mkubwa kwa wabunge ni umri, kwamba watoto waruhusiwe kupimwa wakiwa na umri gani au kujipima wakiwa na umri gani.
Kama anataka kupima, bado ni msimamo wa serikali apime kwa ridhaa ya wazazi au walezi.
Unajua ni namna gani mtu anaweza kujipima mwenyewe virusi vya ukimwi?
Hivi vipimo vitakuwa vinatumia sampuli ambayo unachukua kwenye kinywa, hazitakuwa anatumia damu. Mtu atakuwa anaweza kupima mwenyewe na mwenza wake.
Awali akiwasilisha mswada huo, mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Deladus Kilangi ameeleza manufaa yake.
Marekebisho haya yanalenga kuainisha wajibu kwa mtu anayejipima virusi vya ukimwi. Inapendekezwa pia kuweka wajibu wa kutunza siri kwa mtu anayemsaidia mtu mwingine kujipima na kufanya kitendo cha kutoa siri kuwa kosa chini ya sheria hii.
Kazi kwako mwananchi kuchukua hatua kujua afya yako, kwenda kununua kipimo katika duka la dawa na kwenda kujipima mwenyewe au na mwenzi wako. Kutoka hapa bungeni, mimi ni Recho Chizoza.
Aya, asante Recho. Hem, tuangalie msimu ukielekea ukingoni wa Tigo Fiesta 2019, size yako tunasema hivyo. Sasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam leo wamepata fursa ya kipekee ya kuchagua wanamuziki, mahali na kiingilio cha tamasha hilo kubwa la burudani Tanzania, Tigo Fiesta ambalo litafanyika jijini humo siku chache zijazo. Azizi Kindamba anatujuza zaidi akiwa katika hatua ya zoezi hilo la kuchagua.
Saizi yako.
Baada ya kuzunguka takribani miji sita ya Tanzania msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019, sasa ni zamu ya jiji la Dar es Salaam ambapo grand finale ya msimu wa Tigo Fiesta itaweza kufanyika. Na leo hii katika wilaya tatu za jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni imefanyika uchaguzi kwa maana ya waburudishwaji wamepata nafasi ya kuchagua waburudishaji watakaowaburudisha katika msimu wa Tigo Fiesta mwaka huu 2019. Mbali na kuchagua waburudishaji, lakini pia waburudishwaji wamechagua ni eneo gani ambalo wanapendekeza msimu wa Tigo Fiesta uweze kufanyika, lakini pia wamepata nafasi ya kuchagua kiingilio ambacho watapendekeza wao cha size yao.
Uchaguzi umekwenda safi kabisa, hakuna hata kula moja iliyoharibika. Kila mtu kamchagua anayempenda na venue anayoipenda na umatemate ambao najua kabisa siku zenyewe zinaangukia kwenye siku ambazo za umatemate.
Zoezi la uchaguzi kiukweli limeenda vizuri sana, limeenda vizuri na watu wamejitokeza mapema sana kuja kupiga kura, wamemaliza sasa hizi watu wameenda kwenye shughuli zao.
Baada ya kuwasikia wasimamizi wa uchaguzi, mpaka nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wapiga kura ambaye amefika katika eneo hili. Hebu niambie ni nini ambacho kimekushawishi kuja kupiga kura hapa leo?
Bana, imenishawishi kwamba ndo kwa mara ya kwanza yani kwa mara ya kwanza ndo na kuja kuchagua msanii ambaye nampenda mimi kutoka moyoni, maana ndo mara ya kwanza Fiesta mimi kwenda Fiesta.
Tamasha la Tigo Fiesta ndio tamasha pekee Tanzania, Afrika Mashariki na inaweza ikawa Afrika kwa ujumla, ambalo waburudishwaji wanapata nafasi ya kuchagua waburudishaji pamoja na eneo pamoja na kiingilio ambacho wao wanapendekeza kitumike katika tamasha la msimu wa Tigo Fiesta mwaka huu wa 2019. Matokeo ya uchaguzi huu tutayapata kupitia kipindi cha XXL cha Clouds FM.
Na usipate shida kwamba unajiuliza Tigo Fiesta lini lini, utapata pia ripoti hapa hapa kwamba msimu huo wa mwisho kabisa utafungwa kipekee eneo gani. Sasa kama kawaida yako, rafiki yako Mwewe leo kapaa wapi? Kaona nini Mwewe? Huyu hapa.
Licha ya ubize uliopo katika eneo hili la makutano ya barabara ya Kawawa na Uhuru, lakini jicho la Mwewe Limeona tatizo hili na kuja kuwaonesha. Unazoziona hapa ni nguzo ambazo ziliwekwa ili kulinda taa hizi za kuongozea magari katika eneo hilo ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Ingawa azma ya uwekezaji nguzo hizi ilikuwa nzuri tu, baadhi ya madereva wasiozingatia sheria wameziparamia kwa kuzivunja, iwe kwa bahati mbaya ama kwa uzembe wao. Leo hii ukipita katika eneo hili utaziona nguzo hizi namna zilivyolala chini kabisa kwa zaidi ya miezi 6 sasa bila kukarabatiwa, hali inayoashiria hatari ya nguzo hizi kugongwa na kuanguka wakati wowote kuanzia sasa. Kama kule mmeweza katika eneo hili la Ilala Boma, mnashindwaje? Maana gharama mnazotumia kusimika tena taa hizi zinapogongwa ni kubwa kilinganishwa na ujenzi wa viringe. Mwewe anawaomba wahusika mfike na kubadilisha nguzo hizi za ulinzi, kwani wakati wowote ule lolote linaweza kutokea na taa hizi kushindwa kutoa huduma. Kutoka mataa ya Ilala Boma jijini Dar es Salaam, Mwewe ameonyesha na huyo anaruka zake.
Tafadhali usiondoke, kwa kuwa tukirejea tutakuwa na haya.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.